Naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali yoyote kwa kuondoa maradhi mbalimbali ambayo binadamu amekuwa akimsibu, lakini ni ndio tiba mama, ndio tiba sahihi kwa mwanadamu, maana ndio tiba ambayo imeanza kabla mwanadamu hajaweza kujua tiba nyingine yote zaidi ya tiba asilia, kwa maana ya mimea na matunda na mizizi. Kwa hiyo ndio tiba pekee ambayo Mwenyezi Mungu alitupa kwa ajili ya kutusaidia sisi wanadamu kwa ajili ya maradhi. Kwa hiyo sisi kama kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic tunafanya tiba kwa kutumia mimea asilia ambayo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuepuka maradhi mbalimbali. Na dawa zetu ziko katika mfumo wa mizizi, mifumo ya unga kwa maana ya poda, tuna ipo ambayo iko kwenye mfumo wa maji kwa maana ya syrup, lakini pia tunayo ambayo iko kwenye mfumo wa mafuta. Kwa hiyo tuna dawa ambazo ziko katika mifumo ya aina yoyote. Kuna mfumo wa maji kwa maana ya maji, kuna hii ya juice ambayo, na kuna hii ya unga, na kuna hii ya mafuta, kuna pia majani ambayo kama baadhi ya dawa kama hii hapa ambayo ni baadhi ya majani ambayo tumeyakata kata tukachanganya aina za majani kwa ajili ya tiba ya magonjwa mbalimbali ambayo tumeyalisha, tutayazungumzia pia. Hii ni majani kabisa, lakini ambayo yamekaushwa vizuri yakachanganywa vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya tiba. Kwa hiyo tuna dawa za mizizi, tuna dawa za majani, tuna dawa za maji, tuna mafuta, kuna dawa za unga. Kwa hiyo tuna aina zote za dawa ambazo zinalenga kutibu afya ya binadamu. Kwa hiyo leo tutaanza na mafuta. Tutaanza na mafuta, na katika mafuta tunao aina nyingi ya mafuta, lakini nimechukua mafuta aina mbili hapa. Tuna hii Amani oil, lakini pia tuna Magida oil. Tuna mafuta kama aina mbili ambayo tutaweza kuyazungumzia, lakini siku nyingine tutazungumzia mafuta mengine, zote mafuta aina nyingi kulingana na uhitaji wa kila na mafuta kila mmoja kutokana na tatizo lake. Tukianza na mafuta ya Magida oil, ni mafuta ambayo tunaweza kusema kama vile mtu anapotumia Panadol katika ugonjwa, kwa maana ya kupunguza homa, kuondoa maumivu na vitu vingine. Sasa haya mafuta ya Magida oil kazi yake kubwa ni kuondoa maumivu kwenye viungo vyote vya mwili. Wewe umeanguka, umeumia, au tatizo la ugonjwa wa baridi ya yabisi, kwa maana mifupa kuishia kwenye ute, kwenye viungo, ambayo pengine unasikia maumivu makali kwenye joints, kwenye viungo. Mafuta haya utatumia kwa ajili ya kupaka kuondolea maumivu yote, lakini pia ukiendelea kutumia dawa ambazo zipo kwa ajili ya kurudisha ute, kama ni tatizo la baridi ya yabisi kwa ajili ya kurudisha ute. Lakini pia watu ambao wanakuwa wakisumbuliwa na tatizo la kichwa, kipanda uso, mafuta haya unaweza kutumia kupaka na kuondolea tatizo hilo. Lakini pia kwa watu ambao wanakuwa wakiteseka na tatizo la kifua kubana, kwa maana ukuta kifua kama kinamkaza sana mtu, au mgongo, au uti wa mgongo, au kiuno, mafuta hayo ukitumia kupaka itakuondolea shida hiyo. Lakini kwa watu ambao pengine mtu anafanya mazoezi sasa ameumia, aidha kwenye mpira au kwenye mazoezi yoyote, basi akitumia mafuta haya basi huondoa maumivu hayo kwa mara moja kabisa. Lakini pia kwa watu ambao wanakuwa wakisumbuliwa na ganzi za mara kwa mara, aidha kwenye vidole vya miguu, vya mikono, ukitumia mafuta haya yanaweza kuondolea hali hiyo na kupona kabisa. Lakini tunazungumza kwamba dawa hizi imeandaliwa maalum kwa ajili ya kuondoa maumivu ya aina yoyote. Hii dawa ni matumizi yake ni kupaka tu sehemu husika. Unachukua kitambaa tu kidogo, unakuwa unajipaka ile sehemu ambayo unahisi kwamba ina maumivu. Na pia dawa hii kama nilivyosema, una uwezo kama hata sio unasikia maumivu kwenye kifua au unasikia maumivu kwenye mgongo, basi unaweza kutumia mafuta yako kuchukua kijiko kidogo ambayo unatumia kwa ajili ya kunywa. Utakunywa kijiko kidogo, unachanganya kwenye maji ya uvuguvugu, unakunywa, inaenda kukuondolea maumivu hayo. Kwa hiyo dawa hii inaondoa maumivu ya aina yoyote, yanaondoa maumivu ya kichwa, miguu, ganzi, kichomi, mgongo, maumivu ya aina yoyote. Mafuta haya yanaweza kumaliza tatizo hilo. Na mafuta ambayo yametokana na mimea asilia ni mafuta ambayo yametoka na mimea ambayo hayana kemikali, hayana sumu yoyote, ni mazuri kwa afya ya binadamu kwa ajili ya kumaliza tatizo hilo. Lakini tuna mafuta haya hapa ambayo mafuta tunaita ni Hiaman Oil. Haya mafuta ya Hiamani ni mazuri sana kwa ajili ya ngozi kwa binadamu, kwa maana ya kwamba kazi yake hufanya kazi ya kuondoa mikunjo Ama mazimoro, mtu aliyechanika chanika kwenye ngozi yake, kwenye mapaja, kwenye tumbo au sehemu zote za mikono, mgongo, amekuwa mnene mpaka amefikia hatua ya kuchanika chanika. Mafuta haya hufanya kazi ya kuondoa mazimoro ama mikunjo kunjo kwenye ngozi. Lakini vile vile dawa hii, mafuta haya ni kama tiba au kama dawa, kwa sababu pia yanafanya kazi ya kuondoa ile mikunjo, yani tunasema ile tuseme makovu. Kuna watu ambao pia wamefanyiwa operation. Kwa watu ambao wamefanyiwa operation huwa wanaacha alama ya pale aliposhonwa nyuzi, ambao wakati mwingine mtu anakuwa ni alama yake ya kudumu na mpaka anakufa. Lakini sasa tuna mafuta haya ambayo kazi yake kuu nyingine ni kuondoa makovu ya aina yoyote ndani ya mwili na kuirudisha ngozi yako kwenye hali yake ile ya mwanzo. Kwa hiyo mafuta haya ya Amani Oil huondoa makovu ya aina yoyote, yao ya operation, yao ulianguka ukapata ajali ukaweka alama, hiyo ulipata uliungua moto ukaweka alama, ama ilitokea chochote kile ambacho kuwekea makovu lolote kwenye mwili wako. Mafuta haya kazi yake ni kuweza kuondoa makovu. Lakini nje ya hilo, mafuta haya yanafanya kazi pia ya kulainisha ngozi, yani ngozi yako, kuifanya ngozi kuwa smooth, kuwa laini, kwa maana kuwa yenye muonekano mzuri na yenye mvuto mzuri. Lakini pia kwa wazee wanaweza kutumia mafuta haya kwa sababu hurudisha ngozi yao katika hali ya kuondoa ile mikunjo mikunjo ya uzee. Inamfanya kwamba mzee lakini anaonekana na muonekano kama vile ambaye mtu ambaye hajazeeka lakini anakuwa na umri mkubwa tu. Kwa hiyo pia kwa watu wazee, watu ambao pengine kuna watu wengine ukuta pengine ni vijana lakini wana sura nzito, sura ngumu, tunasema sura ngumu pia na wana appearance nzuri, wadada pengine au pengine mwanaume pia vile vile anaweza kuwa na sura nzito, kwa mtu akuangalia kwa asi kaka na udada mzuri lakini tu sura si ni shida. Sasa hiyo hali ya dhihaka ya namna hiyo, suluhisho yake ni ya mafuta, kwa sababu ukutengeneza ngozi yako kuwa smooth, muonekano mzuri na yenye kuvutia. Lakini mafuta haya yana huwa tunachanganya mafuta mengine, tunasema tunaweka mafuta aina mbili tu, lakini kuna mafuta mengine yakichanganywa mafuta haya hufanya kazi ya kutengeneza shape. Shape kwa maana ya umbo unalotaka wewe. Kama pengine wadada ambao kuta pengine anataka aonekane kuwa na mguu mzuri, mafuta haya tunachanganya na mafuta kidogo mengine ambayo tuko nayo hapa yanakutengeneza shape ya mguu unaotaka. Kuna ukuta mwingine, kuna dada mwingine ukuta ni mzuri sana na muonekano mzuri, lakini ukuta miguu wanasema majina ya utani, ukuta wanasema kimguu kama chelewa, lakini si chelewa of course, lakini ni muonekano wa wembamba uliopo, inakuwa kama kuna anaonekana mzuri, ana sura nzuri, ana umbo, ana labda shape ya juu ni nzuri, lakini kimguu kama chelewa ni tatizo. Kwa hiyo tunasema kwamba hatumkosoi Mungu katika uumbaji, lakini kama Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kutupa vitu ambavyo vya kuweza kumfanya mtu arudi kwenye afya yake. Wakati mwingine ni maradhi. Watu wengine unakuta kwamba pengine mtu alikuwa amezaliwa pengine ukosefu wa baadhi ya lishe fulani kwenye mwili wake, basi inampelekea kutoka vile alivyo, kwa sababu kila binadamu wote ni sawa, lakini na mzazi wetu ni mmoja, kwa maana tunavyoamini mzazi wetu ni Adam na Eva au Adam na Hawa. Na kama Adam na Hawa ndio mzazi wetu kwa wote, sasa utakaojiuliza sasa kwamba kama Adam na Hawa ndio mzazi wa wote wanadamu na wajua duniani, inakuwaje wewe mweusi, huyu mzungu ni mweupe, huyu mwingine mfupi, huyu mwingine mrefu? Na kwa nini awe mfupi kama baba ni mrefu na mama ni mrefu? Na kwa nini huyu awe mfupi kama wazazi ni warefu? Au kwa nini awe mrefu kama baba ni mfupi? Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba nje ya kwamba mzazi wetu ni mmoja, lakini kwamba kuna matatizo ya kibiolojikali ambayo ya tuseme ya mfumo wa malazi wengine yanapelekea mtu kuonekana vile alivyo. Kwa hiyo sasa wakati mwingine ukawa na sura nzito kuliko hata wazazi wako, pengine si kwa sababu ya wazazi, pengine ulizaliwa ukiwa na shida na upungufu wa vitu fulani mwilini, au pengine kuna mama alivyokuwa anatumia vitu vingine mwilini vya kufanya kuonekana muonekano ambao uko nao. Kwa hiyo tuna mafuta ambayo ni suluhisho ya shida hiyo. Kama wewe una sura nzito, Kama una tatizo labda la uwezekano pengine ukawa msela mzuri, huna shape, huna muonekano. Unajua tena siku hizi maisha yenyewe yalivyo ndio hivyo tunavyoenda, kwamba unakuta kwamba sasa si dada nzuri, ana sura nzuri kweli, lakini si shape ndio shida, hamna kitu kabisa. Sasa hamna kitu vipi? Kumbe ni mazingira pengine umezaliwa hivyo, huwezi kujikataa kwa sababu ndio umezaliwa, lakini yawezekana ni shida. Sasa kama ni shida, tuna mafuta ambayo yanakurudisha kwenye uhalisia ambao unatakiwa uwe kama wengine, kwa sababu pia wewe umezaliwa na binadamu na wewe ni mzao wa Adam na Eva. Sasa kwa nini wewe mwembamba? Kwa nini usiwe na shape? Kwa nini wewe uwe na miguu kama chilewa kama anavyotania? Kwa hiyo ni vyema ukatumia mafuta haya ambayo yatatengeneza shape yako. Hata kuna wanaume wengine unakuta kwamba labda yeye anasema kwamba anataka awe na muonekano mzuri, ajazie kifua, sijui nini nini, anafanya mazoezi sawa, mazoezi yanakufanya kujaza kifua sawa, lakini wakati mwingine unaweza kutumia na mafuta haya kwa ajili ya kutengeneza mwili wa muonekano unaotaka wewe, na unakuwa uko vizuri kabisa, pengine bila kutumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza mwili. Kwa hiyo mafuta haya pia yanatengeneza umbo unalolitaka, lakini vile vile yanatengeneza ngozi yako kuwa smooth, kuwa nzuri kabisa, lakini vile vile yanaondoa makovu yote ndani ya mwili. Lakini vile vile kwa watu ambao unakuta wengine wana tatizo la chunusi, unakuta mdada mzuri au mkaka mzuri, lakini shida chunusi kwake ni shida. Unakuta chunusi yani zimejaajaa kila sehemu kwenye mwili wake, hata kama hata ule muonekano wake, uzuri wake wote unakwisha kwa sababu ya chunusi. Dawa hii, mafuta haya ni mazuri sana kwa kuondoa chunusi. Kama wewe ni kaka una shida ya chunusi ambazo zimekuwa zikikutesa, zinakuja zingine chunusi, kuna chunusi zingine zinakuja kama zimeagizwa, yani zinakuja yani ni nene nene nene. Sasa unakuta sasa inakuwa ni shida of course, au unakuta mdada mzuri ana chunusi zinakuwa kama kidogo dogo, ongeza kuwa nyingi, zinabadilisha hata ile sura ya muonekano wake. Sasa haina haja ya kuweza kupoteza muda, ni vizuri ukatumia mafuta haya. Sisi tunapatikana Moshi hapa mkoani Kilimanjaro. Kama utahitaji kupata huduma ya mafuta haya, unaweza kuwasiliana na sisi tukakutumia kokote uliko, lakini pia unaweza ukafika kwenye kituo chetu hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road. Lakini kama wewe labda uko maeneo ya jijini Dar es Salaam, unaweza ukaenda pale maeneo ya Kimara Mwisho. Lakini kama wewe pengine uko kanda ya Ziwa, una uwezo wa kwenda pale Maswa wilayani Maswa pale maeneo ya Mnadani B. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp ambapo pia unaweza ukaomba kuunganishwa nao kupata elimu mbalimbali na msaada kwenye afya yako wewe mwenyewe juu ya tahadhari ya vitu vya kujikinga kupata maradhi, lakini huduma ya kwanza ya dawa ambayo unaweza kuelekezwa ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ndani ya group letu. Ni kuomba tu kuunganishwa kwa namba yetu hiyo ambayo unaiona. Namba yetu ya simu ni 0752 62 9252. Tunakukaribisha NSONG'WA Traditional kituo cha tiba asilia, tukupe tiba ya kuweza kuondokana na adha yoyote ambayo pengine imekuwa kero ama kikwazo kwako, na ili uweze kuweza kurudi kwenye hali ya kawaida kama wengine. Sina mengi na kukaribisha uweze kuona ubora wa huduma yetu. Asante sana.